Mtu amwambie this is a bad language. He is leading a democratic society. If he can't pay and won't pay, watu watasema if Kenyatta did not pay, we won't vote for him. Na njaa haina kabila. Sasa Wakikuyu wangapi wanashiba? Wakikuyu wengi. Juzi nilikuwa Murang'a kuzika rafiki yangu, na amekufa kwa ajili ya pahali. Ukiangalia vile anavyoishi kwa kamlima hivi, kufika huko kutoa maji chini, kufika huko ni shida. A friend, we worked with him, amekufa in a pathetic poverty way. So it is not all Kikuyus who are beneficiary to Kikuyu Kenyatta government. Mimi nataka kuacha hiyo wakili, mambo ya constitution vis-a-vis Labor Relations Act, you must move to Constitutional Court for interpretation. Hii mambo ya court kuja na maneno industrial court inasema unprotected strike, there is nothing like that. Two, on Tuesday being court in full to challenge this order. So that on Wednesday, if a ruling is on the same day and is vacated, on Wednesday we are meeting here. Mtasikia kwa radio siku ile tunamuita hapa. Our strike is on, but it is now on hold until we get more from the courts. We don't want to defy the courts. Wasema Atwoli pia alikuwa anasema president hakusikia court, na yeye pia amekuwa the same. I'm an international labor leader of repute, and I don't want to regress myself into leadership kuingia kwa kichwa ama power. Power ikikuingia kwa kichwa, you can say you can pay and you won't pay. That is power in the head. Mimi nataka kuwawachia hapo na washukuru.